Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Yerusalemu.
Katikati yetu hapa tuna watu wakijaa Roho wa Mungu saa hii wataanza kuhubiri hapa.
Amen. Amen.
Hapa kumejaa vipawa, lakini zimefunikwa kwa kukosa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Watu wengi walikuwa na karama ya Mungu, na wakati Roho walitoroka wakabaki na uoga. Roho wakichomoka, fear inaingia.
Yes.
Nikana wamenye uguo.
Nĩguo.
Saitani no agutue gacuku, akutoe Roho wa Mungu agwitue.
Biũ.
Kwa nini kila wakati tunasema ukiambiwa maneno? Kwa sababu kazi yetu ni kupigana na watu wote waovu, na shetani nĩaikagia hati.
Amen. Biũ.
Tuhamwe
Yes.
vita yetu na Illuminati, devil worship. Tuaje huna roho, tutakuja hapo, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa.
Amen.
Nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo hauwezi ukafanya kama huna Roho Mtakatifu.
Amen.
Ti kundu guothe tũngĩthiĩ tũtarĩ na Roho.
Nĩguo.
Yes.
Hata mimi kuna level siwezi enda kama sina Roho wa Mungu.
Yes.
Yes.
Amen.
Hebu tutafutie ile inakuanga gani? Luka 24 verse 49. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, ni mambo mawili nataka uelewe. Wakati uko na Roho Mtakatifu, mambo yako unaifanya rahisi. Tunaelewana?
Yes.
Yes.
Ukitaka kujua kitu, Roho Mtakatifu anakuja kwa ndoto na anakufunulia.
Amen.
Tuhamwe wa Ngai.
Amen.
Ukitaka kuweka biashara, Roho Mtakatifu anakuja na kuambia, wacha kufungua hiyo kazi, enda ufungue mahali pengine. Wakati msaidizi alienda, ndio maana tunapitia challenges.
Yes.
Msaidizi akiwa kwa nyumba yako, Bwana asifiwe, hakutang'ang'ana, hautalia, hautachekelewa, sababu Baba akikupatia msaidizi, huyo msaidizi ndiye atafanya kazi kwa niaba yako.
Amen. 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 Yes. Amen.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hadi mvikwe uwezo utokao juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako inasemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya nani?
Yes.
Ya Baba yangu.
Baba yangu.
Wapendwa, wacha niwaambie ukweli.
Ndio.
Bila Roho Mtakatifu maisha yako haitaendelea.
Yes. Yes.
Bila Roho wa Mungu utang'ang'ana maisha yako yote na utauliza Mungu, kwani kuliendaje?
Ndio. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu bila Roho gũtirĩ ũndũ ũngĩka.
Ni kweli.
Ngari itarĩ maguta ndĩrĩ kũndũ ĩngĩthiĩ.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huvuta watu kwako.
Ndio. Amen.
Roho Mtakatifu huvuta watu kwa biashara.
Amen.
Inavuta makastoma.
Amen.
Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Roho Mtakatifu akiondoka ni rejection inakuja.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu ni kwa sababu ni kuwa kila wakati ukijaribu kufanya jambo fulani, huyu msaidizi atakuja na akuambie usiende na njia hii.
Yes. Amen. Amen.
Na usicheze na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni advocate. Na ndio maana mitume waliambiwa wakati mtakamatwa na mpelekwe kotini, Bwana Yesu asifiwe, msiongee hata kidogo, maana Roho Mtakatifu atakuja aongee kwa niaba yenu.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Kweli Roho Mutheru aragia e thĩinĩ witũ.
Nĩguo.
Iko wakati Roho Mtakatifu ananena akiwa ndani yetu.
Yes. Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes.
Atĩrĩrĩ, nĩngũmũtũmĩra kĩrĩa Awa eranĩire, no rĩrĩ, no mũhaka mweterere o gũkũ itũũra-inĩ kinya rĩrĩa hinya wa Ngai ũgoka kũrĩ inyuĩ kuuma igũrũ.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu kibaya ni kuenda kuanzia, na kuna kitu Musa alikuwa anaambia Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hatuendi na wewe, kama hatutembei na roho yako Mtakatifu, hatufanyi nini?
Yes. Ndio.
Na mutigecirie Roho Mutheru oka hĩndĩ ĩrĩkũ, atũraga kuo nginya ote, na niwe watongoragia nginya ndungata cia Ngai cia tene.
O tene.
Na nĩkĩo maandĩko moigaga acuhĩte gũkũ maĩ-inĩ tene.
Amen.
Si ndio maandĩko inasema katika Genesis?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu ni kufanya mambo easier.
Amen.
Twĩ hamwe?
Yes.
Ngwĩre kĩndũ kĩmwe, andũ a Ngai, kwa nini saa ingine ukipata kumekauka unatafuta Roho Mtakatifu kwanza? Unajua kuna anga hawezi ingia.
Kweli.
Nĩ kwĩ ria mũtangĩingĩra.
Ĩĩ.
Unajua kuna ria mapepo imefunga kabisa.
Yes.
Yes.
Lakini ni lazima utayarishe anga yako.
Amen.
Si unajua hivyo?
Yes. Yes.
Ili Roho Mtakatifu akupatie njia ya kupenya.
Amen. Amen.
Tutaangalia hayo yote na tuone mtu ambaye alikuwa anatayarisha anga yake ili aanze kucommunicate na Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa nini Saulo alikuwa anaenda kwa muganga? Niki gĩatũmaga Saulo athiĩ kwa mũganga? Tondũ Ngai nĩagĩte gwĩka atĩa? Biblia inasemaje? Saulo alikuwa ametafuta Mungu, hakukuja kwa ndoto. Ni kweli? Kama vile hata wewe Mungu hakuji kwa ndoto. Labda hakuji kwa maono. Hakuji hata humsikii. Nabii akisimama hatabiri, ukienda kwa nabii, nabii anakuambia ndiye kile ndĩraigua. Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Ukienda ulale hakuji. Wathiĩ gwa kĩama kĩa maheni gĩgakwĩra o ũguo, itirathoma kĩndũ.
Nĩguo. Yeah.
Si ndivyo Saulo alikuwa amefanya hiyo yote?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, unahitaji Roho Mtakatifu kwa maisha yako.
Yes.
Jirani alikwambiaje? Ako na roho ama hana?
Hana.
Akwĩrire atĩa? Nĩ arĩ kana ndarĩ?
Ndarĩ.
Nĩ emute to tũgĩthiĩte ciamani koguo tũthiĩte o wega, rĩu nĩ wega gũkĩyaria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Andũ a Ngai nĩ mũranjigua?
Yes.
Kwa nini husomi Biblia? Nĩkĩ kĩgiragia ũthome Biblia? Tondũ ndũrĩ na kĩ?
Roho Mũtheru.
Roho Mũtheru ndũrĩ. Nĩkĩ kĩgiragia ũkĩre ũtukũ? Kwa sababu huna nini?
Roho Mtakatifu.
Kwa nini huwezi kuomba masaa mawili? Can you imagine? Na naonanga hii mchezo mingi kwa maombi mpaka kwa prayer centers. Unakuta hata hapa mtu ni kuomba anaomba, tuko katika maombi, lakini unasikia message imeingia na unaanza kurudisha message. Tutigethite leo.
Ĩĩ.
Reke njuke o rĩu na unaendelea na maombi. Huyo mtu hana roho, ucio ni kujoke, arajoke.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si hata wewe unajipataka saa ingine akanyambe ndaimule cai njoke rĩu hau mahoya-inĩ. Baba, katika jina la Yesu. Hata usiku saa ingine unaamuka ukamba kuhurahura rwagi. Ĩno ranjũria kĩ? Ni nini hii bana hii? Baba, katika yani maombi dry, haina kitu. Kaba ukomete, afadhali ulale kuliko kushinda ukijisumbua.
Ndio. Yes.
Hata ufanye nini hapo hakuna connection na Mungu.
Kweli.
Wakati utasikia hujapenya, hakuna kitu utakuwa umesikia, hakuna hata kitu moja itafanyika.
Ndio. Yes.
Ulimwengu wa kiroho ni kuwa na breakthrough ya maombi.
Amen.
Ukitaka kujua ulimwengu wa kiroho, wakati unaingia kirohoni, unakuwa unaingia na rahisi, yani rahisi sana.
Amen. Amen.
Na nikio ngwiraga nitukorwo maundu mekagwo ni Elisha. Wakati anga imekauka, alikuwa anaitisha wadede na waimwibaji atayarishe anga.
Amen. Amen.
Tutingiraga riamu ciothe oro ũguo.
Hapana.
Naweza sema nitaingia riamu ya kwanza na ya pili, icio no upenye raithi muno.
Yes.
Hiyo utaingia vizuri sana, maana umepasua na mapepo mingi imekuzoea hapa, imeondoka. Ikisikia umeanza inaondoka, maana inajua wewe ni wa fire.
Yes.
No ni kuri ingĩ ciĩtagwo mkuu wa Persia.
Yes.
Huyo hata ufanye nini, ako na spiritual bullet proof. Tunaelewana?
Yes.
Mpaka asikie moto wa Roho Mtakatifu, hiyo ndio itamuondoa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maombi ya kusema madhe, wacha nikupigie dakika moja, wacha nikupigie dakika moja, ati saa hiyo mtoto ni kuomba unaomba reke nyambe ndore kana ciana nĩ ciehumbĩrĩte, unaenda unafunika watoto vizuri katika jina la Yesu, bado tumeendelea vizuri.
Kweli.
Hiyo ni kujoke, lala tu, koma tiga gũte toro waku.
Nĩguo.
Na hiyo ndio maombi mingi tuko nayo kama wakofi. Siongei sasa hiyo, nasema ukipiga magoti unaamushwo na mtu gũkĩire ndũkĩre ũthiĩ wĩra, maana umepenya rohoni hata husikii kuamuka.
Amen. Amen. Amen.
Tutarakenyitana.
Tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Turanyitana andũ a Ngai, umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Akawaambia msijaribu kutoka hapa kama hamuna nguvu za Roho Mtakatifu.
Kama kuna kitu kimekalia watu wa Mungu ni kuomba maombi ambaye haina majibu. Kwa nini hatujibu maombi? Kwa sababu maombi mingi haipenyangi hapa angani. Haipenyi? Ni kule mahoya matapenyaga.
Ĩĩ.
Ndio kana mnajigua watu wa Ngai.
Yes.
Nasema kuna maombi hata uombe namna gani, kwenda kundu mahoya maku matangĩka atia.
Matangĩthiĩ.
Unajua Danieli ni nani?
Yes.
Nabii ambaye anatabiri miaka mamia inakuja, lakini maombi inakamatwa hapa
Yes.
Yes.
rohoni.
Yes.
Nĩtũranyitana andũ a Ngai?
Ĩĩ.
Ndio.
Kwa nini maombi inakamatwa? Kwa sababu haina uzito.
Kweli.
Mkuu wa pasha si mchezo. Iko majitu katika rohoni, kazi yao ni kuzuilia maombi.
Yes.
Tulikuwa hapa, mkiwa hapa Sunday mkasikia kwa hapa juu kuna kuaga na python inafanya nini?
Nafuu.
Inameza nini?
Meza maombi.
Inameza maombi. Unafikiria hiyo kitu ni mchezo?
Hapana.
Hapana.
Ihoya rĩothe mwahoya rĩmeragĩrio oha nĩ python. Ĩyo ĩrenda kĩ?
Moto.
Sio inataka kopora.
Yes.
Lakini hebu niambie maombi ya ukinyete ha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Watu wa Mungu, umuhimu wa Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu, kwenda level nyingine ni ngumu.
Yes.
Kweli.
Jamani, kama huna Roho Mtakatifu, kama huna Roho Mtakatifu, kupenya katika maombi, ĩnĩ kwĩ mũndũ ũngĩhoya ndagĩka 30, no wĩra ũrĩa aruta nĩ wa jeshi 800. 30 minutes. Dakika 30 tu peke yake, ukipiga magoti uko na breakthrough.
Amen.
Ile madhara umefanya katika rohoni kulikava ni miaka ta 50, demon ingekalikava. Unanielewa?
Yes.
Lakini maombi mingi haipenyi, maombi mingi haina majibu. Can you imagine una fast siku 3 na gutire kindu ukuigua aja? Kwa nini? Mahoya maku matina kiraha. Ndio fast thikũ cigana?
Ithatu.
Dry fasting bila jibu yoyote, bila ndoto yoyote, bila maono yoyote, bila sauti yoyote, kwa sababu hiyo maombi haina Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Yes.
Roho ndarĩ ha?
Arĩ hau.
Atengera Judges 14, Atirĩrĩ bũrũri 14 mũhari wa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo sasa tutaanza. Tusikie mtu ambaye anaitwa Samson. Alikuwa anawekwa nguvu na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko wakati unaingia kwa maombi unasikia kupenya tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atirĩrĩ bũrũri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waamuzi 14 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika maisha ambayo tunaishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko watu, can you imagine vile Daudi alikuwa anasema, afadhali uninyang'anye mali yote, lakini usiondoe nini?
Roho Mtakatifu.
Nĩtũranyitana?
Yes.
Daudi alikuwa rafiki ya Mungu na alikuwa anaambia Mungu, afadhali uninyang'anye mali yangu yote, afadhali unitoe katika hii kiti ya urais, lakini usiondoe Roho Mtakatifu.
Ndio. Eh. Oh yes.
Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu kama hana Roho Mtakatifu gũtirĩ handũ angĩthiĩ.
Ndio. Kweli.
Acha nikwambie, kwĩna andũ matũraga gũkũ thĩ ya kĩroho mategete matũ.
Yes. Nĩguo.
Iko watu kazi yao ni kutega masikio ya kiroho katika ulimwengu wa kiroho. Kuna watu wanajua kukapcha mambo rohoni.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na nikio mũraigua makĩũria atĩrĩrĩ, huyu mtu na sisi ni Wakorino, wale majitu wa Korino, huyu ako na hekima hii ametoa wapi?
Amen. Ehe. Eh. Ehe.
Utapewa hekima na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiingia biashara utapewa nguvu Roho Mtakatifu.
Oh yes. Amen. Amen.
Kuanzia leo nataka Roho Mtakatifu arudi kwako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka Roho Mtakatifu arudi kwako.
Amen.
Hauwezi kaa hivyo huko, hautahisi kukaa vile huko.
Amen. Amen.
Lazima nabii afanye kazi yake, lazima mchungaji ahubiri.
Amen. Amen.
Ĩno ĩnokorwo ũkĩrathana ndũrĩ na roho wa Ngai.
Nĩguo.
Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Unaweza kuwa unatabiri lakini huna Roho Mtakatifu, huna roho wa Mungu, sababu kuna roho mingi.
Wa Mungu. Yes.
Kana si kweli Ngai?
Nĩguo.
Yeah. Kwa hivyo ni vizuri ujue roho ya hii niko nayo ni gani.
Yes.
Hawezi kuwa wewe unatabiri ama unahubiri na unasema Mungu amesema, alafu ukitoka hapa urathiĩ ũgĩcambanagia.
Nĩguo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna.
Mungu sio hafanyangi hivyo.
Yes.
Arutaga wĩra na njĩra horeru.
Amen.
Hey, Roho Mtakatifu ni mtulivu.
Amen.
Aretwo Roho Tondu ni Ucoke ũingĩre ndoro-inĩ mũtwarane nake.
Mutheru. Mutheru. Hapana.
Hakuna kitu kama hiyo. Nĩtũgwĩtĩkanĩria na inyuĩ.
Yes.
Kanisa watu wengi hawana roho wa Mungu.
Kweli.
Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Kanisa watu wengi hawana
Roho wa Mungu.
Na kama uko na proof uko na roho wa Mungu, ama tutige gũka hau.
Ndio.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo
Samsoni na baba yake na mama yake wakateremka hadi Timna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamaa sasa ameenda kuoa mke. Amen.
Yes.
Wakiwa njiani wakienda Timna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ũgĩthiĩ atĩa?
Walipofika katika mashamba ya mizabibu huko Timna, mara mwanashiba akamgurumia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamaa alikuwa ameenda kuoa mke, lakini wakiwa safarini akafanya nini? Akatokelezewa na simba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inĩ andũ aingĩ macokire na thutha maumĩrĩrwo nĩ mĩrũthi.
Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi walitokezewa na simba wakarudi nyumbani. Ndio maana ulikuwa unafanya kitu fulani, ghafla ukajipata hufanyi.
Yes.
Tuko pamoja? Hiyo ni simba ilikuja ikakunyamazisha.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ndũraigua ũcio nĩ mũrũthi wokire ũgĩkũhoria.
Nĩguo.
No mũrũthi ũcio nĩkĩ gĩatũmire ũgĩe na nafasi?
Yes.
Kwa nini hiyo lion ilipata nafasi? Ni kwa sababu hauna roho.
Kweli.
Ukitaka kujua huna Roho Mtakatifu ni kupigana katika ndoto na unashindwa. Ndio mũndũ amenyaga kumbe nditũragia Roho Mũtheru.
Nĩguo.
Wewe hujawahi ona katika ndoto pepo inakuja unaipoint inaruka huko inaenda. Unaona kitu kama hiyo?
Yes.
Huyo ni Roho Mtakatifu anafanya kazi. Lakini wakati wowote ambapo utakapoona, Amen, unapigana kwa ndoto.
Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unashindwa kwa hiyo ndoto, hauna roho wa Mungu.
Ehe. Kweli.
Roho Mtakatifu alienda. Hapo ndipo mtu anaanza kusema, Mungu, njokeria roho waku mũtheru.
Nĩguo.
Nianze kutembea nikiwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi hawana roho.
Yes.
Nasema watu wengi hawana Roho Mtakatifu.
Yes.
Leo tunataka Roho wa Mungu arudi.
Amen.
Arudi kwa maisha yako.
Amen.
Roho Mũtheru weke atia?
Acoke.
Aha.
Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu.
Sikia. Roho wa Bwana ikamjia Kwa hivyo ukiwa na Roho wa Mungu iko mambo utafanya.
kwa nguvu.
Yes.
Ikafanyaje?
Naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi.
Sikia, wakati Roho Mtakatifu alikuja juu yake, alipasua simba kama mbuzi.
Ndio. Amen. Amen.
Tondu wa roho Wa Roho Mũtheru.
Wa Roho.
Maana sio yeye. Wewe hujawahi kuona mtu ako na demon no akũgũthia gũikio kũu? Ah, hamjawahi ona? Sababu ni roho mbaya inaruka ndani yake. Lakini Roho wa Mungu akiwa ndani ya mtu anafanya kazi vile inafaa.
Yes.
Twĩ hamwe andũ a Ngai?
Yes.
Mnanielewa wapendwa?
Yes.
Ambia Mungu akurudishie Roho Mtakatifu. Ila Mwathani njokerie Roho waku Mũtheru.
Roho waku.
Nirudishie Roho wako Mtakatifu ili nitembee nikiwa na Roho wako Mtakatifu. Kwa nini hauoti? Kwa nini hautabiri? Kwa nini hausomi Biblia? Kwa nini haufungi? Sababu huna roho. Can you imagine? Ati wĩ haha na haufanyi fasting. Athikĩrĩria.
Ndio.
Labda uliweka Biblia yako Sunday, umeitoa mahali uliweka leo.
Leo.
Labda hii simu yako ulifungua Bible Sunday, saa hii bado ndio umefungua.
Umefungua.
No nĩ ũingĩrĩte toko toko na YouTube.
Yes.
Ni kweli?
Yes.
Mũndũ ũcio na roho?
Hapana.
Ana Roho Mtakatifu.
Yes.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata unawekaga speakers huku ama zile earphone, ukiingia kwa gari watu wakicheka na TikTok, wewe unasoma Biblia ama unaenda ukisikiliza mahubiri ama unasikiliza nyimbo.
Amen.
Nginya rĩngĩ ũkaigua ta ũngĩtathũka. Ndũrĩ waigua ũguo?
Nĩguo.
Nĩ ũrĩa ũraigua hana ta ũngĩringa mũndũ.
Yes.
Wewe hujawahi sikia kitu kama hiyo? Roho mwingi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ingine kwa maombi karibu uvunje nyumba, unaguruma kama simba.
Amen.
Saa hii ukiachilia kombora rohoni, ile madhara unafanya ni mingi sana.
Amen.
Wathiĩ wakoma ukona woraga nyoka.
Amen.
Nani ameona kitu kama hiyo?
Yes.
Saa hiyo unapenya kwa maombi. No lakini wakati uko kwa ile maombi ya kurudisha message, gũtirĩ nyoka ĩngĩ ona ngi haiwezi kufa Hata rwagĩ.
Ona rwagĩ.
Yes.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Yes.
Naomba Mungu awarudishie Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu utafanya biashara rahisi, utatumikia Mungu rahisi, utaenda ng'ambo rahisi.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
I receive it.
We utari na roho amũkĩra.
I receive it.
Na Roho Mtakatifu ako na viwango vyake.
In Jesus' name. Yes.
Hamwe.
Yes.
Ndio.
Wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakuwaambia baba yake na mama yake alivyoyafanya.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kau nĩ kawĩra ka ũgĩthiĩ kangĩ.
Mm.
Tunaelewana?
Yes.
Hata hakuna mtu aliambia.
Yes.
Hata kuambia baba yake ama mama yake.
Mm.
Kamũrũthi kaigana ũguo, wakati hiyo simba ilikuja, aliikamata akairarua, akatupa hapo.
Ndio. Yes.
Tũgĩthiĩte.
Yes.
Kabisa.
Tũgĩthiĩte.
Eh.
Cũcũ wanyu mũrogi mwacemania nake ũtukũ kĩroto-inĩ.
Eh.
Rarua.
Narua.
Kuna gacoco nilirarua Friday usiku. Kalijifanya mtu wa familia.
Ehe.
Nikasema wewe ni mchawi. Na kuamrisha kwa jina la Yesu, chomeka.
Mm.
Kakabadilika yule mtu kalikuwa kamejificha na sura ya mtu wa familia yetu. Kakafanyika kasoso, lakini ni kasoso gagĩcagi gwitũ.
Kachomeki.
Sijui kama mnaelewa watu wa Mungu.
Ndio.
Wakati nilikaachilia kombora, karathire ta kĩnyonyo.
Ndio.
Niambie kuna kĩnyonyo kama kuna danga.
Eh. Dangamanya.
Ona kĩnyonyo mliniambia yako.
Ako.
Yes.
Ithuĩ tũmũranjĩrire.
Eh.
Na rĩu maũndũ macio mwamenyeire kũ? Mwĩna roho wa Ngai? No ũmenye kĩnyonyo wĩna roho wa Ngai, rĩu ngwendaga kũmũthima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Yaani naamrisha kila siri iliyofichwa kwa madhabahu ifichuke.
Ndio. Mm.
Saa hiyo inafichuka. Sababu kuna roho.
Amen. Kuna roho.
Kuna roho. Kama hakuna, mũgũtinda mathaa manana, fichua, fichua, fichua in the name of Jesus. Unafichua na hafichuki.
Eh.
Sababu hakuna ofa ofa ciahingirwo.
Roho. Mm.
Ofa ofa nĩ ciekire atĩa?
Ciahingirwo.
Nĩ ciahingirwo. Kuna kitu tunaita spiritual ofa ofa ama walkie talkie.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Icio nĩcio Roho Mũtheru ekaga atĩa?
Eh.
Ahũthagĩra.
Mm.
Ni vibaya sana mtu wa Mungu gũcemania na maũndũ maritũ ũtamenyete, ati utafutwa kazi na huejui, hujaota, ati unakutana na accident na hukuwa umejua.
Nĩguo. Mm. Mm. Yes.
Hiyo ni moja kati ya mambo yale mabaya sana inaweza kuita Mkristiano. Kama wewe ni Mkristiano na hauna roho, Mungu akupatie Roho Mtakatifu.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
Si umeona?
Basi akateremka na kuzungumza na huyo mwanamke, naye akampendeza Samsoni sana.
Ehe. Nĩkĩ gĩatũmire Samsoni athire? No andũ arĩkũ?
Oaya.
Ta teng'era Eunice ĩ. Teng'era oro hau ũrĩ. O Judges ĩyo. Ũthiĩ 16 verse 20. Tũmenye hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru eherire nĩkĩ gwathire.
Mm.
Ulianza mng'ang'ano wakati Roho aliondoka. Tuko pamoja?
Yes.
Biashara ilianza kukataa, ulianza kukaukiwa kusoma Biblia, ulianza kukaukiwa kuomba wakati Roho Mtakatifu alifanya nini?
Ndio. Ndio. Aliondoka.
Aliondoka.
Amen.
Inasemaje?
Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia.
Aje. Aha.
Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha.
Ehe. Ehe.
Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Hakuwa amejua Bwana amefanya nini.
Mm. Mm.
Amemwacha.
Amemwacha.
Wambirie gũbĩrwo hĩndĩ ĩrĩa Ngai agũtigire.
Ndio.
Saulu alianza kufail wakati Mungu alimuacha.
Kweli.
Wacha tusemezane ukweli, watu wa Mungu, ati kuna jambo ulifanya Roho Mtakatifu akafanya nini?
Ndio. Kaondoka.
Sasa tukikubali hivyo, tutapata nafasi ya kuburudisha siku ya leo.
Ndio. Yes.
Na Roho Mtakatifu akikuja kwako, haki ukienda kulala utaanza kuona maono.
Ndio. Mm. Amen.
Ya mũndũ wa Ngai?
Amen.
Yaani utaanza kuwa na kibali.
Amen.
Utaanza kuenda mahali unasikia simu ambaye zilikuwa zinaletwa na Roho Mtakatifu, utasikia zimeanza kurudi.
Ndio. Amen.
Kweli mũciahorire tondũ Roho nĩathire.
Nĩguo. Nĩguo.
Unajua sisi watu tunaamini Mungu, tunaishi kwa favor na kibali mbele ya Mungu.
Yes.
Ni kweli watu wa Mungu?
Amen. Ni kweli.
Kibali kinaletwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mũndũ ũngĩkũrora ũguo tu.
Amen. Mm.
Mtu mwingine hapa akikuangalia, we arona
Mm.
Si ni kweli?
Yes.
Mwingine akiwa na hiyo roho arona muthiire waku ndari ona mũndũ taguo gũkũ thĩ.
Nĩguo.
Nĩguo.
Lazima nibariki huyo mtu anakanyanga namna hiyo.
Yes.
Sijui kama tunaelewana.
Ndio.
Sifa ni nini? Kibali ni nini? Ni mafuta ambayo inapakwa mtu na Mungu.
Amen.
Anointing, maguta ma Ngai nĩ Roho Mũtheru.
Amen.
Nĩtũranyitana?
Yes.
Ukichezea mafuta unakaushwa.
Mm.
Roho akienda unakaa bila.
Yes.
Utang'ang'ana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutafanya kazi ya Mungu hapa bila roho.
Amen.
Lazima Roho Mtakatifu arudi.
Amen.
Tutamuita na ataitika.
Amen.
Tutamuomba na atakuja.
Amen.
Tutaishi na Roho wa Mungu.
Amen.
Biashara tutafanya na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kazi tukienda tutaenda na Roho.
Amen.
Katikati yetu tuko na watu naweza waambia Bwana asifiwe.
Amen.
Abi arore. No, yeah. Amen. Si ni kweli?
Ni kweli.
Na ujue ni ukweli. Unaweza kushika bwana yako ama mke wako ama familia mikono hivi muombe.
Mm.
Ah? Nigetha umenye wĩ empty ndũrĩ roho.
Nĩguo.
Yes. Kama familia ya mwisho mliomba lini mkiwa pamoja?
Mm.
Ama unaenda uende uambie mzee, wewe bauke bauke bauke. Hey, ndutulie maru haha. Unashika mkono ya mzee. Wacha kwanza tuombe. Kama kona hoya ndio unahoya. Ndũrĩ keno. Ukomire na warota na kinyonyo. Sababu huna roho.
Roho.
Najua ni vizuri tusemezane ukweli wapendwa.
Ni kweli.
Hakuna kitu baya kama kukosa roho wa Mungu.
Yes.
Kama huna Roho Mtakatifu, unajua Roho Mtakatifu ikifika saa 6:40 harĩa ũhoyagĩra, ngoria kĩũria.
Ndio.
Unajua unaweza kuwa na masaa yako ya kuomba na hakuna mtu anakuamsha. Masaa ikifika unasikia umejisikia. No wagukiria ni Roho. Ni Roho Mtakatifu. Akienda thimu ĩrĩraga ũguo ũkamĩigia na hau. Na ona ndũmĩiguaga. O thimu o we ũtarokaga atĩa? Utara wewe tu ambaye hakukuwa unahitaji simu, wewe ambaye ulikuwa unagonga gongo na malaika sababu uko na roho, unakuta na ndũi ĩrĩrire na ndinamĩigua.
Ndio. Mm.
Sababu huna roho. Roho akienda,
Kienda.
Yes.
roho akienda unabaki ukiwa umekaukiwa. Ni mũrĩ mwaigua mahoya momũ?
Mm.
Watu wa Mungu, ni kusemezana tunasemezana na sina ubaya sababu tulirudi kazi, si ni
Yes.
Amen.
kweli?
Yes.
Lakini nataka hiyo kazi ulirudi iwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu itafanyika rahisi, hautang'ang'ana.
Yes.
Yes.
Ngoria kiuria, umewahi kukaa hivyo unafikiria mtu unamuona?
Mm.
Yes.
Ni sababu roho ako hapo.
Yes.
Tawe, umewahi fikiria mtu dakika 2 simu inapigwa?
Mm. Yes.
Kwa nini? Uko na roho.
Amen.
Tondu wina roho?
Roho.
Tondu wina roho wa Ngai. Na roho ndatwaranaga na mũndũ wĩna pride.
Nĩguo.
Roho Mũtheru ndangĩtwarana. Mimi hata ukiniambia uko na roho, hata ukitabiria juu ya miti, hata ukinena neno hapa juu ya miti, na niangalie mienendo yako hivi, nione uko na pride, nione uko na kiburi ya juu sana, najuanga ati roho.
Nĩguo.
Ni roho mtaka kitu, sio mtaka
Mm.
Tifu.
ya. Twari ũhoro wa Roho Mũtheru.
Yes.
Ni mũtheru.
Nĩ mũtheru.
Mũtheru.
Wakati aliondoka kwa Samson, iliendaje?
Wafilisti wakamkamata wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya saba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu tu ambaye alikuwa anararua simba, yule mtu alikuwa anapiga watu 1000. Tunakumbuka?
Eh.
Na rũthĩa rwake wa ndigiri.
Ndigiri.
Si ni kweli?
Yes.
Huyo mtu alikuwa anapiga watu 1000.
Yes.
Wafilisti watano wa 10 wanakuja, wanamwangusha, wanamuua mpaka macho. Kwa nini hauoni maono? Ni Roho Mtakatifu alienda, ukang'olewa macho, ukang'olewa masikio.
Yes.
Wewe ni mwi thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ gũtũ.
Yes.
Unajua ndani ya roho ya mtu kuna macho.
Yes.
Mnajua kuko na masikio.
Mm.
Tutiranyitana.
Kwa pamoja.
Tuko pamoja?
Yes.
Ndani ya roho iko masikio na iko macho.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inatumia Roho Mtakatifu.
Yes.
Inatumiwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakati imeondoka unabaki bila.
Ukitaka kuniambia uko na roho, niambie kila siku uko na kiu ya kusoma Biblia. Kwa nini watu wa Mungu watabaki bila kitu kwa maisha yao? Ni kule wana invest.
Mm.
Una invest mali yako wapi? Nikuulize swali. Mali yako ya kiroho una invest wapi? Biblia yako una invest ndani yako. Hebu angalia walevi. Hey, kwa sababu ya walevi huwa wana invest kwa bar. Ati wapi?
Baba.
Kila jioni hata mlevi akilewa, roho ile ya ulevi. Tathikiriria. Walevi wengi ni wakarimu kuliko Wakristiano.
Kweli.
Hapa kuna mtu anaweza kuwa na milioni 8 na jirani anamwangalia hivi.
Mm.
Hajalipa school fees, hata amefungiwa nyumba. Si ni kweli? Na ni Mkristiano.
Yes.
Ako wapi?
Hapa.
Tuko pamoja?
Yes.
Mlevi akienda mahali wanaendanga, akae chini, asike moja mbili tatu, aanze kukaa hivi, ambagia kurura. We ni mbeca utari kana niki? Heo kendo. Patia yule ananiangalia angalia pale. Si ni kweli?
Yes.
Roho ni wambĩrĩria gwĩka atĩa? Roho ũrĩa wĩ kũndũ kũrĩkũ?
Go.
Na yeye akikuja akiwa amekaukiwa, akae pale, arĩinũka arĩ o mũrebi, tondũ kũrĩa arainvestire, arĩa me kũu nĩ atano take.
Bio. Yeah. Mm. Yes.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Guoko no nginya mangĩcokia.
Mm.
Hata wanakuuliza unakaa aje?
Alipanda. Mm.
Kotari kinu, kwani una kitu jamaa?
Ehe.
Wewe mnengerwo.
Mm.
Tuko pamoja?
Yes.
Unaambiwa wewe pewa.
Pewa.
Hata ikishika unakuta mzee ambaye haongeagi. Ona.
Ehe.
Tathikiriria ndio ujue tofauti yetu. Mtu ambaye haongeagi kakishika akiwa huko anaanza unaweza kuta baba yako ushangae. Muthee uria muhoreri umukore arainia, umukore haha harathiũrũrũka ta under 18.
Ehe. Eh. Akibiririki.
Hapa anazunguka kama kipeleleki ama bearing na ni baba yako na anauliza mtu. Ndio ni kahũa areka atia?
Arendirie.
Araugĩrĩria mbia cia kahũ kana cia ũndũ ũngĩ.
Eh. Cia kahũa.
Ni kweli?
Mm. Ni kweli.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Yes.
Lakini Wakristo wakifika hapa, ile roho ya kanisa ikuje hapa, uigue raini ni yapi ya gũka, ambagia kũmĩrenga kwĩyũmia.
Mm. Mm.
Ona tofauti.
Mm.
Ona tofauti. Ukisikia Roho Mtakatifu ameanza kushuka, badala ya umwachilie afanye kazi, wĩyũmagia ta ihiga.
Ehe. Mm.
Kaza, unajikausha.
Mm.
Sitaki, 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 sitaki. Hey!
Watanionaje?
Ha, watanionaje?
Mm.
Na saa ile baba yako akiwa huko, hey, hata unajiuliza ule ni mzee.
Ehe. Alikuwa chini.
Unakuta baba yako akiwa na kasichana kale kanauza huko, wanazunguka hivi.
Ehe. Eh, wega.
Wanazunguka. Huyu ni mzee nginya ũkora ndagakuo.
Nĩguo.
No rũcinĩ gwakinya ndangĩaria.
Eh. Mm-mm.
Mũthee ndũrĩ ũndũ oĩ oyo Jesu.
Athiĩte biũ.
Nĩguo.
Eh, biũ.
Waokofu.
Mm.
Wakikuja hapa wasikie laini zimeanza kushuka, zinakamatiwa angani.
Eh. Kabisa.
Nĩndĩrahenia kana nĩguo? Fire! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu tutauliza sasa, huyu watu watafanya, watu watanibeba namna gani?
Yes.
Mhm.
Watu watasema namna gani?
Mm.
Watu wa Mungu, tumefungilia Roho Mtakatifu mpaka alienda.
Yes.
Alienda.
Alienda.
Alienda Roho Mtakatifu. Tugecokie roho.
Nĩguo.
Amen.
Roho ndagicoke.
Acoke.
Roho arudi.
Arudi.
Rudi roho.
Tuweze kutumikia Mungu wetu.
Amen.
So hawa wote
Yes. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
tukubaliane umenyolewa, lakini nywele ianze kukua leo.
Yes. Amen.
Tutekanirie na maniwe njetwo, lakini wacha nywele yako ianze kukua.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kama utakuwa na roho wa Mungu, hata tufanye nini, ni kung'ang'ana bure.
Ndio. Yes. Kweli.
Tutang'ang'ana tu.
Kweli.
Roho Mutheru aturia maru ni kumutuma mutumaga.
Niguo.
Nenda malaika wa Mungu ukafanye hivi na hivi na hivi.
Ndio. Amen.
Akichomoka hivyo unakuta majibu.
Ndio. Amen.
Roho nĩ gũthiĩ athire. Ũngĩmenya na kĩndũ na roho, ciana cia Ngai nĩ imenyaga ciĩna Ngai.
Mm. Niguo.
Gũtirĩ mũndũ ũtekaga ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga. Kama hufanyi vile neno linasema, wewe huna roho.
Una roho.
Kĩrĩria 2 Kings 3:11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndũkĩnjũrie jirani, wĩna roho mũndũ? Oi, wĩna roho.
Na roho, muulize tu. Iko kitu. We kindu kana no ũguo to gũgĩthianga. Tũngĩgũthagũtha tũngĩigua atĩa? Tukigongagonga ni empty ama hatuwezi sikia sauti yoyote? Tukiwa nĩ kũgũthagũtha ndagĩka ĩno rĩ.
Mm.
Inegene rĩrĩa rĩngĩkorwo gũkũ rĩ.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umesikia unataka kuomba na anga imefunga, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Nataka ujue vile Elisha alikuwa anafanya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ujue vile Elisha alikuwa anafanya.
Anafanya.
Nĩguo Ngai ageka atĩa?
Kashuka.
Agashuka ili Roho Mtakatifu ashuke.
Mm. Yes.
Kuna mambo huwa unafanya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja wafalme wakaenda vitani, kukakauka sana, vita ikawalemea sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita ikawalemea sana.
Mm.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ikafika mahali wakaulizana, kwa hii kijiji kuna nabii, na huu nabii ako huku ni aragia na Ngai.
Yes. Mm. Yes.
Kĩũria kĩu no nginya mwĩyũrie atĩ gũkũ nĩ kũrĩ mũnabii? Ĩĩ nĩ kũrĩ. No akĩũria kĩũria kĩngĩ, nĩ aragia na Ngai. Nĩ kũrĩ tofauti ya gwĩka atĩa?
Kweli.
Ya gũkorwo mũnabii na kwaria na Ngai.
Eh.
Icio nĩ indo igĩrĩ tofauti.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Amen.
Nĩ kũũria atĩrĩrĩ, mũnabii ũcio nĩ arĩ roho?
Mm. Ehe.
Hamjanielewa?
Amen.
Hiyo ni swali iliulizwa na Jehoshafatu.
Yes.
Huyu nabii ako na roho wa Mungu, ako na ama ako na Roho Mtakatifu?
Mm.
Nĩtũranyitana?
Yes.
Haya.
Lakini Yehoshafati akasema, je, hakuna nabii yeyote hapa wa Bwana ili tumuulize yeye shauri la Bwana?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni baada ya kupigana vita, baada ya kupigana na wafalme, wakaona wamelemewa, kama vile umelemewa na maisha.
Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Si ni kweli?
Kweli.
Maisha imekulemea.
Sana.
Na nikĩo ũraigua kũrĩ mathire ũmũthĩ kwa nabii gwĩka atĩa?
Mm. Kũrũrio.
Kũũrĩrĩria.
Mm.
Tondũ matirĩ na roho.
Na roho. Mm.
Nabii wagĩrĩire gũkoma ũguo ũkaigua Ngai akĩaria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amina.
Aha.
Ili tumuulize yeye shauri la Bwana. Akajibu, mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Safati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya.
Aha. Naye Jehoshafati akauliza aje?
Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu.
Thikĩrĩria tuweke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm.
Ati akauliza aje?
Amen.
Neno la Bwana anaro.
Analo huyu.
Mundu ũcio nĩaragia na Ngai.
Mm.
Mundu ũcio na roho wa Ngai.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa mkikubali kurudisha roho wa Mungu, miujiza itafanyika.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikubali kurudisha yule roho msaada wako, yule roho ambaye ni advocate, yule wakili wako ambaye ni Roho Mtakatifu, ukikubali siku ya leo kumrudisha, utafanya mambo rahisi.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Kwa nini ukuwe na roho mbaya badala ya roho mzuri?
Mm-hmm.
Sio ni hatari kubwa sana.
Sana.
Akasemaje?
Nake Yehoshafatu akiuga atĩrĩ, mũnabii ũcio nĩaragia na Ngai.
Atia. We, tuurie jirani no aragia na Ngai.
Nĩwaragia na Ngai.
Ndũmũrie. Nĩ waragia na Ngai.
Nĩwaragia na Ngai. Nĩwaragia na Ngai.
Nĩ kũrĩ tofauti ya gwĩtwo mũhunjia, nĩ kũrĩ tofauti ya gwĩtwo mũnabii, kuna tofauti ya kuitwa mwimbaji.
Yeah. Yeah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twĩ hamwe andũ a Ngai.
Yes.
Elisha, Jehoshafatu akauliza, huyu nabii anaongeaga na Mungu?
Eh. Mm-hmm.
Kuma ũmũthĩ mwambie kwaria na Ngai.
Amen.
Kuanzia leo mwanze kusikia na sauti, mwanze kusikia Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kile kitakusaidia ni kuruta gathungura thĩinĩ waku.
Amen.
Siwambie jirani, toa hako karoho kakasungura.
Toa roho ya kasungura.
Toa wakasungula ndani yako.
Mwambie toa kasuku, toa kasuku, toa kasuku.
Toa kasuku ndani yako.
Yeah. Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali kuna kasuku.
Yes.
Si ni kweli?
Kweli.
Hawezi kukaa mahali kuna kasuku.
Kasuku.
Lazima kasuku kachomoke, Roho Mtakatifu afanye nini?
Pate nafasi.
Aingie.
Kasuku anza kuchomoka.
Chomoka kasuku.
Chomoka.
Jesus name.
Kana tiguo?
Yes.
Shetani anaweza kukuletea mambo mingi, aondoe roho wa Mungu, ubaki ukiwa kasuku.
Kweli.
Wewe ndio unajua mambo ya watu, wewe ndio unajipiga kifua, wewe ndio unajua sana, lakini huyo ni mtu mkubwa sana, lakini ameibiwa.
Eh.
Maandiko inasema watu hawa wameibiwa na wamekuwa kwa gereza.
Yes.
Yes.
Si ndio maandiko inasema?
Yes.
No nginya ũmenye kana wĩna roho.
Nĩguo.
Nginya hau tũkinyĩte nĩ ũraigua ka wĩnaguo? Nĩguo ka wĩna roho? No nginya wĩyũrie ciũria.
Amen.
We githĩ tiwe ũĩ kana wĩna roho?
Nĩguo.
Nĩguo.
Mũndũ wĩna roho nĩ arahingire wiki ĩyo.
Yes.
Mũndũ wĩna mtu ambaye ako na roho hiyo wiki amefunga, amesoma neno.
Ndio. Amen.
Maana Roho Mtakatifu anawekwa nguvu na neno la Mungu na maombi.
Amen.
Bila Roho Mtakatifu hauwezi kufunga.
Amen.
Ndakwĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, hauwezi kufast.
Kweli. Yes.
Ukiwa na roho wa Mungu anyitaga nyama ciaku ũguo, agacira nyama tulia, toa njaa ndani ya huyu mtu atafute Mungu.
Amen.
Kuna price ni lazima utalipa, lakini huwezi kuilipa kama huna Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni msaidizi. Imagine Roho Mũtheru nĩ Ngai e thĩinĩ waku.
Amen.
Nĩtũranyitana?
Yes.
Yes.
Roho Mtakatifu ni Mungu akiwa ndani yako.
Amen.
Na nĩkĩo andũ mahoragio makaga gũtungata tondũ nĩ roho weka atĩa?
Wathiĩ.
Ni roho ameenda. Shetani hawezi kubali wewe ukuwe na roho, sababu anajua ukiwa na Roho Mtakatifu, hey, utafanya miujiza.
Yes. Kweli.
Tũgũkĩrora tuone Stephen ũrĩa ekire.
Ndio.
Alikuwa ameitwa akiwa deacon, mtu wa kugawa chakula.
Yes. Ndio.
Wakati aliwekelewa mikono, akaanza kutembea na miujiza kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Ndio. Amen. Amen.
Hautapelekwa level ingine kama huna Roho wa Mungu.
Kweli.
Amen.
Athikĩrĩria,
Ndio.
kuna watu wanajua wako na ujuaji mingi sana.
Ehe.
Katika mahali unafanya kazi, waweza kuwa mnafanya na mtu.
Ndio.
Huyo mtu mnaona kuna kibali sana, lakini hana Mungu.
Kweli.
Sababu ameenda kwa mganga, anaambiwa nifunikie hawa, boss asiwaone.
Ndio.
Tunaelewana?
Yes.
Rĩrĩa ngwenda gũtũmanwo na haha Korogoco, nĩwe ũratũmwo, no thabarĩ ya Italy ũndũ ũngĩthiĩ.
Ehe. Nĩguo. Ndũngĩthiĩ. Mm-mm.
Yule ako na pepo ndiye anatumwa.
Yes.
Na waweza kuwa na Roho Mtakatifu, boss akiongea, ukiongea boss ananyamaza.
Ndio. Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Ni vizuri ukiwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, kazi yako lazima itaendelea.
Amen.
Amen.
Tondu Roho Mutheru niwe ũrĩgĩraga customer.
Nĩguo. Amen.
Roho Mtakatifu ndiye atakuwa anasaidia.
Amen.
Makikuja usiku waandike kazi ati ni chemist na hĩndĩ ĩyo nĩ nduka.
Ndio.
Unajua kuna mapepo inakujaga usiku.
Yes.
Si niwaambia duka ingine ilikuwa imeandikwa hardware.
Eh.
Not hard.
Ti hardware.
Usiku customer wakipita, oh, ile ni hardware. Hawaangalii ndani, pepo imewaelekeza wapi?
Mm-mm. Kwa
Oh, ile ni hardware. Maraingira ha jirani, wananunua kwa jirani.
Kwa jirani.
No yaku ni hardware. No mũrenda indo ihanai.
Hardware. Ihanaine.
Wewe ndũrĩ wathiĩ nginya kũruta kamũkũnji. Unakuta wote wanauza vitu zinafanana, si ni kweli?
Ni kweli.
Lakini unakuta ingine ĩyo ni hardware, ũkeuria kamũkũnji hardware yaku. Waweza kufunguliwa macho uone. Roho Mũtheru ahingũraga mũndũ maitho, ahingũraga mũndũ matũ.
Amen. Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Anafungua mtu masikio.
Amen.
Wewe ambaye uko na karama, na ujiulize swali, kwa nini naotaka nikifanya jambo fulani la kiungu na nikiamuka asubuhi siwezi lifanya?
Ndio.
Spiritually unaonyeshwa wewe ni nani, lakini ukifika ulimwengu huu tunaishi, huna roho ya kufanya hiyo kazi.
Ndio. Amen. Kweli.
Ni kũrĩ indo tũharũkagio nĩ Ngai twĩ toro.
Amen.
Unaona mikono ya wachungaji ama mikono ya yenu si mikono ya kawaida.
Amen.
Ukifunguliwa macho ujue hii ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kushangaa, maana si kawaida.
Amen. Amen.
Ona kwĩ gadget ũiguaga ũgĩkĩrwo nĩ Ngai ũtukũ. Kuna vitu huwa unasikia, hata unaweza kuota ukiwa kwa hospitali unafanyiwa operation, unasikia kuna vitu unawekwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho Mtakatifu anakufanyia kazi.
Amen. Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Ukaigua ũgĩkĩrwo indo nĩ Ngai nginya mwĩrĩ, ukiinua mkono, ukianza deliverance, ukianza kutembea, unasikia sauti ya Mungu. Tondũ nake shaitani ũkaga kũhi nĩ roho ũgiragia ũigue Ngai, kwaga roho, kukosa roho.
Kuhinga. Yes. Ndio.
Karama ile umewekwa ndani yako ni mafuta imekosa.
Ehe. Amen.
Mafuta ni nini? Ni Roho Mtakatifu imekosa.
Amen.
Tathikĩrĩria, wacha kusema unagojea wakati wa Mungu ufike ili uanze kutabiri. Wewe tayari ni nabii.
Amen.
Cokia roho wa Ngai nĩguo ũkĩambĩrĩria kũigua Ngai.
Amen. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu akirudi, utaanza kusikia sauti ya Mungu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Tutiranyitana, nĩ mũranyita?
Yes.
Haya, Yehoshafatu akasema
Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu.
aje?
Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamchukia.
Wakamshukia. Wameshukia nani? Elisha. Sababu ameuliza nĩaiguaga.
Mm-hmm.
Nĩtũranyitana?
Yes.
Magĩikũrũka kũndũ kũrĩkũ?
Kuu.
Lakini walipata anga ya Elisha imefanya nini?
Imefungwa.
Imefungwa katika rohoni.
Amen.
Lazima atafute mbinu ya kufungua anga.
Amen.
Kuanzia leo nataka uende na hii mbinu ya kufungua anga yako.
Amen. Amen.
Ukipiga magoti, roho anashuka.
Amen. Amen.
Ukiingia rohoni, unawafyeka, unawaangusha.
Oh yes. Amen. Yes.
Wewe ũtarĩ waingĩra mahoya ma ndagĩka ithaa rĩmwe, ukienda kulala unapata umechoma kila mahali.
Mm. Amen.
Hujawahi ona kitu kama hiyo?
Iko.
Sababu maombi ilipenya.
Ndio.
Nĩ kũrĩ thiri nyingĩ mũno thĩinĩ wa mahoya.
Nĩguo.
Mahoya to mahoya. Siku ile utasikia umejaribu imekataa, chukua mbinu ingine.
Ndio.
Amen.
Teo tiro kĩringĩrĩria mahoya.
Yes.
Mm.
Ũkũnoga tũhũ. Elisha.
Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe?
Atia. Ehe.
Uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo.
Aha.
Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu, awaue mkononi mwa Moabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme wa Israeli akaambia nabii Elisha, Mungu amewaleta pamoja watumalize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Lakini Elisha alikuwa amemuuliza, wewe si uende kwa baba yako, manabii wa baba yako, wale manabii wa Baali.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini akamwambia, isipokuwa ni yule rafiki yako Jehoshafatu.
Jehoshaphat.
Jehoshafatu.
Mm.
Tuko pamoja?
Yes.
Ndingĩakũng'athũka.
Nĩguo.
Nĩ kũrĩ andũ mena Ngai no marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ.
Eh. Biũ.
Acio nĩo matũmaga Ngai acuke.
Amen.
Twĩ hamwe?
Yes.
Ndũgĩkorwo wĩ ũmwe wao.
Amina.
Si ukuwe moja yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Elisha?
Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda,
Aha. Singe?
singekutazama wala kuonana nawe.
Yes, isipokuwa ni mfalme Jehoshafatu.
Amen. Ndio.
Singeongea na wewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Jehoshafatu alikuwa rafiki yake na alikuwa na roho wa Mungu.
Amen. Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Jehoshafatu akienda vita lazima angeulizia Mungu.
Ndio. Amen.
Mnakumbuka wakati walikuwa wanaenda vita na Ahab, akauliza huku, akaona manabii wa uongo wote wamesema mtashinda vita.
Yes. Eh.
Ai, akiingia na question mark.
Mm.
Aje huku kwina munabii ũngĩ.
Mm. Yes.
Mfalme akasemaje? Nĩ kũrĩ kangĩ no kandatha